Leo ni siku poa sana ambayo tarehe 18 ambayo mtoto au birthday boy ambaye anaitwa Jay Meena, na leo tunakwenda kupiga naye story kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa na amekuwa ni mtu poa sana kwetu. Unapotaja DSS lazima uwezi kukosa kumtaja Jay kwa sababu ni watu ambao tunafanya kitu kimoja, na hapa leo imekuwa ni sehemu nzuri ambayo tumemkuta maeneo haya na tutakwenda kupiga naye story, anajisikiaje leo siku yake akiwa anakumbuka siku yake ya kuzaliwa, na ana neno gani kwa watu ambao wameshiriki pati hii pamoja naye, lakini anajisikiaje pia ameogeshwa hapa na msimu huu ni wa baridi kwelikweli. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri. Utakuwa nami Sadiki Sanga, nyuma ya kamera utakuwa na mwanadada Lecho Dismas. Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, hapa nimekutana na Blaza. Kwanza jitambulishe kwa majina alafu tuanze.
Kwa majina naitwa Jamali Meena.
Okay. Kaka, unajisikiaje siku ya leo ya kumbukizi siku ya kuzaliwa kwako?
Binafsi najisikia vizuri sana, najisikia happy sana yani.
Naam, lakini pole kwa maji msimu huu, unajua msimu wa baridi kweli kweli.
Sijui hata nisemeje. Ase na hii baridi sasa hizi. Ase da mmeniweza. Ase.
Lakini mimi naye si ule utani tumepingua leo watu kufinga. Leo unasemaje?
Hata kwanza binafsi nashangaa ni wewe hujashiriki.
Leo mimi ni
Kwa sababu moja mtu ambaye nilikuwa namhofia na nilikuwa nakuwa niko makini ni wewe moja.
unajua? Naam.
Kwa sababu wewe da una mchezo.
Okay.
Yaani hapo kwanza kuta nishaoga na wewe nishapigwa au hapa sasa ningekuwa ni black. Mimi mwenyewe si mweusi, yaani ningekuwa ni black zaidi yani.
Sawa, hii tumeipingua kwa sababu kuna sisi ni tuseme kwa Wanatunduma na jamii ya Tunduma wanafahamu kwamba tunaposema J ni kweli sawa ni J, lakini kuna kitu kingine ambacho kinafanyika. Pia ingekuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu ni siku yako ya kuzaliwa ambayo unakumbuka, lakini pia mtazamaji wa DSS TV angefahamu kitu. Wewe tunakufahamu kwa jina la J, lakini tunafahamu wewe ni mkurugenzi wa JTV. Ikoje hii kwanza alafu tuendelee na mengine.
Kwa upande wa JTV.
Naam.
Ya, mimi ni mkurugenzi wa JTV online.
Okay.
Ya, ndio.
Naam. Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, hapa sasa nimekutana na bosi. Kiongozi, nataka tufahamu baadhi ya vitu. Tunajua wote tunafanya hizi kazi, lakini umewezaje wewe kumanage mambo haya na ukawa unafanya na mpaka jamii inajua sasa Jay anafanya kitu fulani?
Kikweli mambo ya social media, mitandao ya kijamii.
Naam.
Kwa leo nilikuwa naomba kwamba nisizungumzie, lakini maana ni safari ndefu sana.
Aha.
Ni safari ndefu sana, afu nataka muda sana kuzungumzia. Kiukweli ni safari ndefu na yataka moyo, mambo ya social media yataka moyo.
Okay.
Yaani kiukweli yataka moyo kama unavyosikia, ni vitu vingi sana ambavyo nimepitia.
Hivi ulishai kufikiria mwanzo kabla ya kuanza, ulishai kufikiria kwamba utafika hapa ulipofika?
Kiukweli sijaifikiria kupata, kwa mfano kama sasa naenda subscribe kama 60,000.
Okay.
Sijaifikiria kuwa na kitu kama hicho. Kiukweli yani sijaifikiria leo, na nimefurahia sana kupata support kwa Watanzania, kwa ulimwengu mzima kupata support hiyo. Kiukweli yani sikutegemea kama nitakuwa hivyo yani nilipofikia sasa hivi.
Okay, sawa. Ni changamoto gani ambazo huwa unazipitia ukiwa kwenye majukumu yako ya kawaida ya kila siku?
Changamoto ni nyingi. Unajua katika maisha lazima upitie changamoto nyingi sana katika maisha.
Okay.
Changamoto ni nyingi sana. Ya, kwa leo kwa sababu mimi ni mtoto yani sitaki kuzungumzia changamoto.
Na kama ana kwepa kwepa lakini haina shida. Sawa, leo tunaona umefanya nani birthday, imeishia hapa au kuna sehemu nyingine ambako tunaenda au ndo tunakuwa tumemaliza hivi?
Apati kwa kweli hapa ndo kwanza ndo mwanzo.
Okay.
Kiukweli hapa ilikuwa ni surprise tu. Sio kwamba nilikuwa naona napita na gari. Washikaji hivyo wamesimamisha nini, wameanza. Yaani nimeshangaa tu yani naloa tu, yani napigwa matope yani.
Hivi hii ya maji ina maana gani sana kwa mtu ambapo anakumbuka siku yake ya kuzaliwa?
Mimi binafsi sijui ina maana gani, ila sisi tumejenga utamaduni tu kwamba siku ya kuzaliwa mtu lazima aoge maji, sijui afanywe nini afanywe, lakini sijui kama ina maana, lakini nadhani ni desturi tu ambayo tumejiwekea sisi tu kwamba mtu lazima aoge.
Okay.
Hata mwenyewe najua ulioge.
Sawa, mimi nilioga mpaka hata kuingia kwenye mtandao ilikuwa kidogo changamoto. Pengine wito wako ni nini kwa huu hiki tunachokifanya? Hivi kinakuwa kiko sawa kuogeshana maji hivi, kumwagiana matope, unaona ni kitu sawa?
Sasa akasema ni sawa au sio sawa. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni mila, ni kama desturi zetu ambazo tumejiwekea sisi kwamba sehemu ya furaha lazima, unajua mnapomwagiana maji mnafurahia pamoja, si ndio?
Okay.
Lakini pia mnaburudika, mnafanya nini, mnacheka pamoja. Kwa hiyo ni sehemu tu ya sijui nisemeje, lakini naona ni kama ni sawa tu.
Okay. Sawa. Leo tuko kwenye issue yako hii. Umejipanga kusherehekea mwenyewe au utakuwa na nani? Si unajua vijana sisi mambo mengi bana. Kuna mtu ambaye umeandaa kwamba leo eh? Au
Moja kwanza nitakuwa na marafiki zangu wote, lakini pia nitakuwa na mama watoto.
okay. Watoto watakuwepo.
Lazima wewe.
Bana, hivi tuna familia kabisa hii.
Ya hivyo hivyo familia hivyo.
Okay. Vijana wengi sasa hivi wanalia kwenye mahusiano. Una neno gani la kumwambia mtazamaji wa DSS TV? Kuna machozi mengi kwenye swala la mahusiano. Wewe umeperform kwanza huko kwenye ndoa kwa muda gani? Lakini tupitaje hapo?
Lakini wewe mbona kumbuka unamuuliza ni mtoto. Alafu mtoto anazaliwa na
Hamna, si umeenda humo humo, umepita humo humo.
ngoja.
Watoto mnakuwa na mambo mengi lakini.
Acha mambo yako bwana.
Ni watoto mnataka kukua kila kitu nyinyi.
Kwenye maisha ya mapenzi, sio mapenzi. Ni safari, mapenzi nayo ni safari ndefu. Alafu mapenzi yanaumiza sana. Na mapenzi yanataka uvumilivu.
Okay.
Mapenzi ni kikubwa ni uvumilivu.
Okay.
Uvumilivu sana ndio unaweza mkaishi maisha marefu au mka survive sana. Lakini kiukweli bila uvumilivu, yani katika mahusiano, haijalishi umeoa, haijalishi ni mpenzi wako, haijalishi vyovyote vile, lakini kikubwa ni uvumilivu. Na kumsoma mwenzio yuko hivi, msome huyu yuko hivi, afu muone jinsi gani unaweza kumuhandle.
Okay.
Lakini ukikurupuka ndio hiyo siku mbili tatu mmeachana. Lakini kikubwa ni uvumilivu, mimi naweza kusema uvumilivu ndio ambacho kinasababisha maisha yatasonga mbele zaidi. Lakini hivi hivi bila uvumilivu, kwa sababu unajua binadamu, kila binadamu ana tabia yake. Hata wewe mwenyewe ulipo hapo, nikisema ni uumbwe, yani ukajiumba mwenyewe, yani ukajiumba mwenyewe photocopy, yani kama ukajiumba mwenyewe afu ukawepo hapo, afu ukaishi chumba kimoja, utajikataa ni kwamba hata mimi mwenyewe sina tabia hii, sina tabia hii, mimi siko hivi.
Nikatoa hata photocopy yani. Utaambia huyu mimi na yeye simtaki.
Huyu simtaki, siko hivi, kumbe ni tabia yako.
Okay.
Kwa hiyo ni kazi sana, ni mpaka muwe kitu kimoja, yani ni kazi sana mpaka ni mzoeane, mjuane vizuri, ni kazi sana.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nasema uvumilivu, mvumiliane kwa mambo yote, haijalishi kwa mazuri, kwa mabaya, vyovyote vile itakavyokuwa, maisha yasonge mbele.
Na lakini uvumilivu.
Uvumilivu ndio kitu kikubwa zaidi.
Okay, sawa. Mimi nashukuru sana kwa time yako blaza. Najua tutakutana tena wakati mwingine kwa sababu najua nani. Lakini kama una neno ambalo ungetamani kumwambia mtazamaji, lile ambalo unaona itakuwa ni vizuri ukamwambia kitu ambacho unajisikia kwa siku yako ya leo ya kuzaliwa.
Kiukweli kwanza, moja kitu ambacho naweza kusema kikubwa sana, kwanza najisikia furaha sana kutimiza miaka fulani, yani hapa nyumbani naye sasa hizi miaka hiyo, si unajua yani si mchezo yani.
Okay.
Kuna watu wengi wametamani kufika hapa ambao mimi nimefika, yani mpaka leo waendelee kuvuta hii pumzi hawajapata hiyo nafasi. Lakini mimi ni Mungu amenipendelea mpaka sasa hizi naendelea kupumua. Na namshukuru sana Mungu kwa kunisaidia kufika mpaka leo hii ambayo natimiza miaka kadhaa. Kwa hiyo kwanza moja namshukuru sana Mungu sana.
Okay.
Kuna watu wengi ambao hawajapata nafasi hii. Lakini kikubwa na ambacho naweza kuambia rafiki zangu, ndugu zangu, binadamu wenzangu, kikubwa tukumbuke kusali tu. Tumuombe Mungu, Mungu ndio kila kitu. Na Mungu atatimiza ndoto zako. Maana kila binadamu ana ndoto zake.
Okay.
Lakini kikubwa bila kumuomba Mungu huwezi ukatimiza ndoto zako. Na mimi mtoto leo nimezaliwa na mimi pia nina ndoto zangu.
Sawa.
Na hizi ndoto lazima zitimie.
Okay, sawa. Umejipangaje kuhakikisha mwaka 2020 utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwako na kila ambacho mtazamaji wa JTV akitegemee kutoka kuanzia leo, kwa sababu tunajua ndio siku yako ambayo unakumbuka siku ya kuzaliwa, lakini tunajua una mambo mengi ambayo unaenda kuyafanya sasa. Ungemwambia pia mtazamaji wa DSS TV atakapokuwa anaitazama JTV ajue kuna kitu ambacho kitakwenda ku happen kwa mwaka huu 2020.
JTV kiukweli kwa sasa hivi kwa mwaka 2020 tumejipanga kivingine.
2020. Okay.
JTV 2020 tuko kivingine kabisa na mambo mengi yatakuwa katika JTV.
Okay.
Tumejipanga vitu vingi na kiukweli vitakuwa ni surprise.
Na. Aha.
Kila siku kutakuwa vinakuja vitu vipya vipya. Kwa hiyo ni watu wategemee vitu vingi vitakuja kwa wakati mmoja.
Aha.
2020 ni mwaka wa mapambano.
Okay.
Huu ni mwaka wa mapambano, hapa ni kazi tu kama rais anavyosema, hapa ni kazi tu.
Na.
Mwaka huu kiukweli watu wategemee vitu vingi sana JTV, na Hususan kama sasa ninavyoona nimezaliwa upya. Kwa hiyo mambo ni mapya yatakuja. Na mambo mazuri. Kwa hiyo watu wasiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kushare ili wapate vitu ambavyo vinaendana na wakati wa sasa. Maana na mimi mtoto sasa ni wa kisasa.
Kuna watu ambao walianza na wewe toka kitambo. Hebu iwe ni nafasi pia ya kuwashukuru kwa sababu tunajua hapa ulipofika si kwa sababu umefika ni wewe tu kwa maana ya kufika. Kuna watu ambao walisapoti hata kwa kutoa ushauri, kwa kuhakikisha wewe leo unaitwa mtu fulani kwenye masuala yako ya kazi.
Na kwanza binafsi kwanza nashukuru all people. Nashukuru wote, nashukuru marafiki zangu wote, ndugu zangu wote, nashukuru sana kwa support ambayo wamenipatia. Hata mpaka nimefika hapa nilipo, pasipo wao labda mimi nisingefika, si ndio? Kwa hiyo nashukuru wote ambao wameweza kunisupport kwa jambo, kwa namna yote ile. Nashukuru sana kwa namna yote ile. Na
Hebu kiseme mtu ajue. Naam.
Lakini basi tu niseme tu nashukuru wote. Nashukuru wote kwa namna moja au nyingine, nashukuru. Mimi binafsi sina cha kuwalipa, lakini Mungu ndo anajua cha kuwalipa. Nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu zangu waliomwagia maji. Nashukuru sana walinipa matope. Wamenipaka sana matope, wamenibadilisha network. Maana hata network ambayo ninayo basi yenyewe.
Sio nzuri sana.
Kwanza tunaona hali ya yenyewe ya hewa iliyokuwepo hapa baridi sana. Kuna baridi sana. Kwa hiyo nawashukuru, lakini jamani wapunguze matope, sio mazuri sana. Haya maji sio mazuri sana. Hata kama ni desturi zetu, lakini kidogo tu, yani hata kumrushia mtu kidogo tu katone angalau. Lakini sio kihivi mwanangu. Da, tumefanya na sio vizuri jamani. Sio vizuri. Lakini nashukuru sana kwa support zenu. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwenye mitandao, walionisupport kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona watu wengi sana wamenisupport. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Nimeona yani leo imekuwa ni habari ya kwako tu kwenye magrupu ya yani karibia mkoa mzima wanazungumza wewe tu. Hongera pia ni kitu kizuri pia.
Kweli kabisa, nashukuru sana, nashukuru sana kwenye mitandao ya kijamii wote walionisupport, nashukuru sana watu walioshare na mimi, walioniwish, nashukuru sana. Mimi sina cha kuwalipa ila Mungu ndo anayejua. Nashukuru sana kwa support yenu.
Asante sana.
Mtoto wa digital.
Asante. Asante sana mpenzi mtazamaji wa DSS TV. Hapa nilikuwa naongea na Jay au Jamari Meena ambaye ndiye mkurugenzi wa JTV. Kiukweli najivunia kuwa na partner wa aina hii kwa sababu ni jamaa yangu toka kitambo na tulianza wote harakati hizi. Kwa hiyo unapoona leo unapomuuliza mambo haya ni vitu vingi ambavyo pia anakuwa anajua katika zile changamoto ambazo tunakuwa tunazipitia. Tuseme tu kwamba asante sana kwa wewe ambaye unatufuatilia sisi watu kama wawili unavyotuona hivi, tunasema asante sana kwa kufuatilia channel zetu ambazo ni pendwa kweli kweli kwa mji wetu wa Tunduma. Tegemea mambo mazuri sana kama alivyosema Jay hapa kwamba tegemea mambo mazuri. Kuna vipindi ambavyo vitakuja na wewe kazi yako ni kusubscribe na kuweka MB tu. Hatutakuangusha wewe mkazi wa Tunduma, lakini mkazi wa tuseme Tanzania nzima na nje ya Tanzania yetu. Niseme ulikuwa nami Sadik Sanga, nyuma ya kamera ulikuwa na mwanadada Lecho Dismas. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine. Asante.
Kwanza mtoto, unajua sheria ya mtoto wakati tunafanya hivi. Njoo baba, njoo tete, tete, tete. Unampiga ngwana kwanza. Ehe. Hapa hapo ndo.
Akizingua unaita bodyguard. Unamtuliza hivi.
Ehe, hapo sasa mtoto anatakiwa awe chini, ametulia.
Ile mlioandaa iko wapi ile oili?
Leta oili, leta ile oili. Mama, ili mtoto aoge vizuri.
Muogesheni kwa sabuni.
Ah, sabuni sasa mtoto itamletea shida. Hapo mtoto atakuwa ameoga vizuri.
Hapa mtoto ameoga. Hapa.